Katika somo la siku ya leo, ningependa tuende kudiscuss mada ambayo inasema madhara ya kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi yasiyo sahihi. Mada hii nimeamua kuichagua kwa sababu ni moja kati ya maswali ambayo nimekuwa nikipokea kwa vijana wenzangu wengi sana wakiniuliza juu ya uwanja huu ambao leo hii nimeamua kuweza kuchukua mada hii ili niweze kufundisha jambo fulani ambalo litakuwa na mchango fulani kukusaidia katika mahusiano ya kimapenzi uliokuwa nayo. Kwa wale ambao wameweza kupata nafasi ya kuweza kusoma kitabu cha Mwongozo katika Mafanikio, kuna moja kati ya mada ambayo niliweza kuandika katika kitabu cha Mwongozo katika Mafanikio nikionyesha viashiria ambavyo vinaweza vikaonyesha kwamba upo katika mahusiano ya kimapenzi yasiyo sahihi. Sasa katika siku leo nataka tuweze kulenga kuangalia madhara ya kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi yasiyo sahihi. Sasa hebu twende moja kwa moja bila kupoteza muda tuangalie madhara hayo. Ni madhara gani ambayo mtu unaweza kukumbana nayo pindi unapokuwa katika mahusiano ya kimapenzi ambayo sio sahihi. Lakini labda ni kwa kugusia, kabla kwenda kwenye mada, ni lazima tukubali kwamba kwa kizazi cha sasa hivi ambacho tupo sisi vijana, asilimia kubwa tunaingia katika mahusiano ya kimapenzi ambayo sio sahihi kwa sababu tunachokiangalia sio kufit katika mahusiano ambayo tunahitaji, lakini ni kufit kwa yaani tunaangalia kuingia kwenye mahusiano kwa kuangalia vigezo vya vitu. Yaani huwa tunaacha macho kutazama sana kuliko akili zetu na wito ulioko ndani yetu, na kuweza kuangalia kwamba mahusiano haya yanaweza kanifaa au hayatanifaa. Naomba usikilize hapa kwa umakini. Asilimia kubwa ya vijana huwa tunakosea kuingia katika mahusiano yasiyo sahihi kwa sababu vile ambavyo tunavitazamia kuweza kuingia kwenye mahusiano vinakuwa sio sahihi. Yaani ile gia ya mwanzoni kuweza kubali kuingia katika mahusiano inakuwa sio sahihi kiasi kwamba inaonyesha kabisa kwamba haya mahusiano ambayo nimeingia ni mahusiano ambayo hayatanipeleka mbali, au ni mahusiano ambayo hayatanipa matunda mazuri katika maisha yangu kwa baadaye. Na ndio mwisho wa siku ni kuumizana, mwisho wa siku kuweza kulaumiana kwamba wanaume wako hivi, wanawake wako hivi, lakini unakuta kwamba vigezo ambavyo tulivitumia mara kwanza kuweza kuingia kwenye mahusiano ni vigezo ambavyo havikuwa sahihi na tulijua, lakini tulipuuzia kuweza kutilia maanani vile viashiria ambavyo tuliviona. Wengi tunaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya shida tulizokuwa nazo. Wengi tunaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya influence ya watu wengine kuingia kwenye mahusiano, ile hali tunajua kabisa kwamba haya mahusiano ambayo naingia sio mahusiano ambayo ni sahihi, wala sio mahusiano ambayo yanaweza kanipa matunda mazuri kwa baadaye katika maisha yangu. Na nikwambie kitu moja kwamba katika mahusiano inategemea na mahusiano jinsi yalivyo kwanza, kuweza kukupatia maendeleo au kurudisha nyuma katika maisha yako. Yaani mahusiano yanaweza kufanya wewe kupiga hatua mbele katika maisha yako, lakini vile vile yanaweza kusababisha kuweza kurudi hatua nyingi nyuma katika maisha yako. Sasa hebu tuangalie madhara haya ya mtu kwa katika mahusiano ambayo sio sahihi, katika mahusiano, kwa katika mahusiano ya kimapenzi ambayo sio sahihi katika maisha yako. Katika madhara haya, labda hasara ya kwanza ni kuzimwa kwa kilichopo ndani yako. Kuna watu wengi ambao kabla kuweza kuingia katika mahusiano ya kimapenzi waliweza kugundua karama ambazo wanazo ndani yao, waliweza kugundua wito ambao wanao ndani yao. Lakini nikwambie kitu kimoja kwamba mtu unapoingia katika mahusiano ya kimapenzi ambayo sio sahihi katika maisha yako, ni lazima kile kilichopo ndani yako kiweze kuzimwa. Kuzimwa inamaanisha kwamba thamani ile iliyoko ndani yako kuweza kupotezwa, isiweze kuonekana, kwa sababu sehemu ambayo umejipeleka au sehemu ambayo umejiweka ni sehemu ambayo haiendani na kile ulichokuwa nacho ndani yako. Kwa ni lazima kitazimwa kuweza kuendana na mazingira ambayo sio sahihi katika maisha yako. Ndio maana kuna wale watu ambao wanasema kwamba mimi kipindi kabla sijaingia katika mahusiano ya kimapenzi, hii kitu nilichokuwa nacho ndani yangu kilikuwa kinatumika vizuri na nilikuwa napata matokeo mazuri au nilikuwa napata toshelezi fulani, lakini pindi nilipoamua kuingia kwenye mahusiano, hii kitu nilichokuwa nacho ndani yangu ni kama kilizimwa. Nilikuwa sioni impact yoyote, nilikuwa sipati toshelezi wote. Sasa ni kwa sababu sehemu ambayo umeweza kujiweka ni sehemu ambayo sio sahihi kutokana na kile ulichokuwa nacho ndani yako. Kwa hiyo haya ni madhara moja ambayo unaweza kupata, kuzimiwa kile kilichopo ndani yako, kwamba thamani yako kuweza kushushwa, au wakati mwingine hata kuuliwa kabisa kwa kile ambacho unacho ndani yako. Namba mbili, kuingia katika dimbwi la msongo mawazo. Unapoingia katika mahusiano ya kimapenzi ambayo sio sahihi na ukajigundua kwamba mahusiano ya kimapenzi hayo uliokuwa nayo sio sahihi, alafu ukaendelea kubaki katika mahusiano yale, lazima mwisho siku utaingia katika dimbwi la msongo mawazo, kwa sababu inawezekana vigezo ambavyo ulivitumia kuingia kwenye mahusiano havikuwa sahihi. Labda uliangalia uzuri, labda uliangalia ni umbo, Labda uliangalia ni pesa za mtu, labda ni uliangalia maisha yale, lifestyle ya yule mtu. Umeona? Sasa vile vitu vilikushawishi ukaingia, na mwisho wa siku ukawa unashindwa kuweza kupata utoshelezi, kwa sababu siku zote unajua ukitumia macho kuweza kupata kigezo cha kuingia kwenye mahusiano, utapoingia kwenye yale mahusiano, vile vitu ambavyo macho yaliweza kushawishi kuingia kwenye mahusiano yataanza kuona ni kawaida. Kama ni pesa, unapoingia kwenye mahusiano kwa kigezo cha pesa, ina maana hata pesa zile utaziona ni za kawaida tu. Kama ni status ya mtu, utakapoingia kwenye mahusiano na yule mtu, status ya mtu utaona ni kawaida tu. Kwa mwisho wa siku, kwa sababu mahusiano ni kutafuta utoshelezi baina yako na mtu uliokuwa naye, kama yule mtu ulijiforce kwa vile vigezo na ukaanza kuviona vya kawaida, mwisho wa siku utaanza kutoka kwenye yale mahusiano kutafuta utoshelezi sehemu nyingine. Ndio ile unasema kwamba mtu anaweza kutafuta ni mchepuko. Lakini kwa sababu kwamba vigezo ambavyo ulivitumia mara ya kwanza kuingia kwenye mahusiano havikuwa ni vigezo ambavyo ni sahihi. Ulitumia vigezo ambavyo mwisho wa siku vina expire, vina muda ku expire ambao ni mfupi sana. Kwa ni lazima at the end of the day utakuwa katika msongo wa mawazo. Kuna makosa ambayo utakuwa unayafanya katika mahusiano ambayo unayo. Na kuna kitu kingine katika makosa ambayo unafanya yanaweza kusababisha ukaingia katika frustration. Kwa sababu utaweza kufikiria kwamba hiki ninachokifanya sio sahihi. Siku nikigundulika itakuwaje? Au wakati mwingine unaweza kuingia katika mahusiano ambayo yanakupa wakati mgumu wa kuweza kutoka, kwa sababu sasa unashindwa kuelewa kwamba hapa natokaje. Nilishaingia, nimekula hela za watu, nimekula mali za watu. Tatokaje hapa? Kwa hiyo unajikuta katika dimbwi la msongo mawazo na mwisho wa siku, kwa sababu unashindwa kuweza kujua nini cha kufanya ili uondoe katika ule mtego ambao unajua kwamba mimi hapa nilikosea kuingia. Namba tatu, kuwa mtumwa upande wako wa pili. Unapoingia katika mahusiano ya kimapenzi fulani na ukajua kabisa kwamba haya mahusiano sio sahihi kwangu, lakini tayari upo ndani. Na asilimia kubwa watu ambao wanaingia katika mahusiano ya kimapenzi kwa ajili ya kitu fulani, siku zote ni kama kujipeleka kuweza kuwa mtumwa wa sehemu fulani. Kuingia kwenye mahusiano kwa ajili ya shida zako, kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa ajili ya matatizo uliyokuwa nayo, ni sana kujipeleka kuwa mtumwa wa yule mtu ambaye atakusaidia kuweza kutatua matatizo yako. Na mwisho wa siku, asilimia kubwa ya watu ambao huwa wanaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa ajili ya shida au matatizo waliokuwa nayo, huwa yale mahusiano yanakuwa sio sahihi. Kwa sababu wewe pale haupo kwa ajili ya kuweza kutengeneza strong relationship na yule mtu. Upo kwa ajili ya kuweza kutatua matatizo uliokuwa nayo. Kwa yale matatizo yanapokuja kutatuliwa, inaweza utatafuta utoshelezi ambao pale hauwezi ukaupata au haukuona mwanzoni. Nadhani ni kitu cha msingi sana sana kuweza kukiangalia ili uweze kuepukana na madhara namna hii. Namba tatu ni kupoteza watu muhimu katika maisha yako. Unapoingia katika mahusiano ya kimapenzi ambayo sio sahihi, muda mwingine inaweza kusababisha wewe kuweza kupoteza marafiki ambao ni muhimu katika maisha yako. Na hii unaweza kukuta ni kwa sababu ya yule uliokuwa naye anakuwa ni mtu ambaye hapendi aina ya watu uliokuwa nao, au unakuta ni mtu ambaye hapendi aina ya watu ambao wanaendana na wewe mwenyewe katika maisha uliokuwa nayo. Kwa sababu kuna muda mwingine katika maisha yako, kutokana na kile ulichokuwa nacho ndani yako, unavuta aina ya marafiki ambao ni sahihi. Lakini unapoingia katika mahusiano ya kimapenzi na ukutana na mtu ambaye unakuta sio sahihi katika maisha yako, at the end of the day lazima atakusababisha uweze kuweza kuondokana na wale marafiki ambao unao katika maisha yako. Kuna aina ya watu ambao unaweza kutoka kwamba katika mahusiano unapoingia unaanza kujiuliza, nilikuwa na marafiki wa namna fulani ambao wananisaidia sana katika maisha yangu. Lakini nimeingia katika mahusiano haya, ghafla naona marafiki wamepotea. Sababu kubwa inawezekana ni kwa sababu sehemu ambayo umeenda kujiweka ni sehemu ambayo haioni thamani ya wale marafiki uliokuwa nao kutokana na kile ulichokuwa nacho ndani yako. Yaani ni kama unaendeshwa, kwa sababu ushakuwa mtumwa wa mtu, ni unaendeshwa. Kwa mfano unaweza kuambia kwamba sitaki marafiki fulani, sitaki mtu fulani, sitaki huyu, sitaki huyu. Ni muhimu katika maisha yako, lakini anakushawishi wewe kuweza kuondokana na wale watu bila kujua kwamba wana umuhimu gani katika maisha yako. Kwa hiyo hii ni hasara moja ambayo unaweza kuipata unapoingia katika mahusiano ya kimapenzi ambayo sio sahihi, kwamba utapoteza watu ambao ni muhimu katika maisha yako. Namba 5, kutokuwa na amani baina yenu. Unapokuwa katika mahusiano ya mapenzi ambayo sio sahihi, kuna uwezekano mkubwa sana wa kutokuwa na amani baina yako wewe na yule mtu ambaye unaye, kwa sababu mtakuwa mnapingana katika vitu vingi. Wewe utasema hiki, mwenzako atasema hiki usifanye. Utasema labda nataka nifanye kitu fulani kwa sababu sio passion, kwa sababu unakuta kwamba wote hamna link au hamna connection. Kwa kile ambacho wewe unakuta ni wito wako, unaweza sio wito kwa mwenzako.
Au kile ambacho unaweza kusema kwamba nataka niweze kukifanya, mwenzako akaona kama unachezea hela. Kile ambacho unataka kukifanya, mwenzako akaona kwamba kama unapotea vile. Kwa lazima kutakuwa hakuna amani na maelewano baina yenu. Na mwisho wa siku mtajikuta kwamba kuna ugomvi kila muda, Kuna mvurugano kila muda ambao hueleweki, na hii ni kwa sababu unakuta kwamba katika mahusiano ambayo umejiweka sio mahusiano ambayo sio sahihi katika maisha yako. Namba 6, kujenga tabia ambayo sio sahihi. Sasa unapoingia katika mahusiano ya kimapenzi ambayo sio sahihi, mwisho wa siku kuna tabia ambazo utazivuta sio sahihi kwa yule mtu ambaye unaye. Unaona, utazivuta zile tabia ambazo sio sahihi na mwisho wa siku zitakuathiri katika maisha yako. Na ndio maana kuna wale watu ambao unakuta mtu anaambiwa bwana, huyu mtu alikuwa na tabia, yani huyu mtu kabla kuingia kwenye mahusiano na mtu fulani alikuwa na tabia hizi bwana. Lakini sisi tunashangaa na tabia za ajabu kweli huyu. Na hii ni kwa sababu unajikuta kwamba umevuta tabia ambazo sio sahihi na mwisho wa siku zinakufanya kwamba unaonekana ni mtu mwingine tofauti. Yaani ile na kuna wengine ambao unakuta mpaka heshima zao zinakufa kwa sababu ya sehemu ambayo unaweza kwenda kujua katika mahusiano. Kwamba anavuta tabia za yule mtu ambaye anaye bila kuelewa kwamba zinamletea madhara katika jamii yake, katika watu ambao wanamzunguka. Kuna mtu ambaye kwa haendi klabu, kuna mtu ambaye labda alikuwa hapendi vitu fulani, lakini mwisho wa siku baada ya kuweza kuingia kwenye mahusiano na mtu fulani, anaanza kunywa pombe, ataanza kuvuta sigara, ataanza kwenda klabu, ataanza kuwa na tabia ambazo ni za ajabu ajabu. Na hii ni kwa sababu unakuta mtu aliyokuwa naye kwenye mahusiano sio sahihi katika maisha yake. Na ndio maana mwisho wa siku unakuta kwamba amebadilika kwenye tabia nzuri alizokuwa nazo kwenda kwenye tabia ambazo ni mbovu. Na hata kama akiambiwa, muda mwingine anaweza kabisha kwa sababu anaona hapana, mimi siko hivi. Japo watu wanamuona akisema kwamba tabia zimeshabadilika, lakini anaweza kusema mimi siko hivi. Kwa hiyo hii ni madhara moja ambayo unaweza kupata unapoingia katika mahusiano ya mapenzi ambayo sio sahihi, kwa sababu unaweza kujenga tabia ambazo sio sahihi. Na hii itatokana na kwamba utavuta zile tabia za mtu ambaye unaye ambaye sio sahihi katika mahusiano ambayo unayo. Kwa hiyo ni madhara ambayo nimeona siku ya leo uweze kujifunza vile vile, ili uweze kuyaelewa kwamba unapoingia katika mahusiano ya kimapenzi sio sahihi, lazima utakumbana na vitu vya namna hii. Kwa hiyo jaribu kuangalia ni kitu gani ambacho ulishakikosea, na uweze kuangalia kama katika mahusiano ya kimapenzi uliokuwa nayo sio sahihi, jaribu kuangalia namna ya kuweza kuondoka na kutafuta namna nyingine kuwa katika mahusiano ya kimapenzi ambayo ni sahihi na yatakusaidia katika maisha yako vile vile. Mimi naomba niishie hapa katika siku ya leo na nikutakie wakati mwema. Chao.